Tena mtazamaji, tubadilishe gea kidogo sasa, tuelekee Nigeria ambapo mgombea kiti cha urais nchini Nigeria kupitia tiketi ya chama tawala cha APC Tinubu Bola Ahmed ndiye mshindi wa kinyang'anyiro hicho baada ya kupata kura milioni 8.8. Hata hivyo, vyama vya upinzani vimekashifu tume ya uchaguzi nchini humo INEC na mwenyekiti wake Mahmood Yakubu kwa madai ya wizi wa kura, huku akiapa kukataa matokeo hayo. Uchaguzi mkuu wa saba nchini humo tangu taifa hilo la Afrika Magharibi kupata uhuru ulikuwa na ushindani mkali, huku vijana wengi wakijitokeza kushiriki uchaguzi ambapo wengi walimpigia debe mgombea wa chama cha Leba. Tumpate mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo kamili.
Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Thank you.
Tangazo hili la mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Nigeria Mahmood Yakubu Jumanne usiku liliashiria kukamilika kwa siku 4 za kuhesabu na kujumlisha kura zilizopigwa Februari 25. Sasa taifa hilo limempata rais mteule ambaye ni mwanachama wa chama tawala nchini humo na aliyepigiwa upatu na rais anayestaafu Muhammadu Buhari.
I am profoundly humbled that you have elected me to serve as the 16th president of our beloved country.
Aliyeibuka nambari 2 ni mwanachama wa chama cha People's Democratic Party.
Abubakar Atiku of the PDP, 6,984,520.
Naye mgombea aliyevutia kura za vijana Peter Obi akitangazwa kuwa nambari 3 katika kinyang'anyiro hicho ambapo watu milioni 93 walikuwa wamesajiliwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Obi Peter Gregory of the LP, 6,101,533.
Wafuasi wa chama cha All Progressive Congress APC wamesherehekea ushindi wa Tinubu licha ya kuwa vyama vingine vya kisiasa nchini humo vinapinga ushindi huo na kusisitiza kwamba kulikuwa na wizi wa kura.
It's not free, fair and credible. It's clear to all Nigerians that this election is already compromised.
We are doing this at this very time. That in no way stops us from going further to challenge them in the court.
Wamemkashifu mwenyekiti wa tume ya INEC Mahmood Yakubu na kumtaka kujiuzulu wadhifa wake.
Let them give us our original result. So this they are giving us is not original result.
Baadhi ya raia nchini humo wameeleza hisia zao kutokana na matokeo ya uchaguzi huo na jinsi hali ilivyokuwa, hasa taifa lilipokuwa likisubiria kujua ni nani atakayemrithi Muhammadu Buhari.
The youth are angry. The youth have been angry for a very long time.
So for me, the election should be cancelled.
Vyama vya kisiasa nchini humo vinaitaka tume ya INEC kutupilia mbali uchaguzi uliofanyika na kuandaa mwingine. Kile wanachokidai ni kwamba uchaguzi uwe wenye wazi na ukweli. Leila Mohamed, NTV.